Hello, shalom. Bishop Kaindaguza naongea hapa. Imeandikwa, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, na apandacho mtu atavuna hicho hicho. Huyu kijana ambaye ni mfanyabiashara Dar es Salaam aliyetekeleza mauaji kwa mke wake, chukua mwanamke, piga, nyonga, ua, chukua magunia, mpaka akaunguza mwili kwa moto. Ni unyama ambao haujawahi kuonekana, ni unyama uliopindukia, ni unyama uliopindukia, ni unyama, ni roho ambayo hata Ibilisi mwenyewe anashangaa. Ni roho ambayo hata Ibilisi anashangaa. Mimi nasema mahakama imetenda haki kabisa. Mahakama imetenda haki sana, kwa maana ya kwamba huyu kijana anyongwe kabisa kabisa kabisa, auawe kwa upanga, auawe kwa upanga kabisa kabisa. Lakini pia nikwambie wewe unayeniangalia, mke wako mmeshindwana, mpenzi wako mmeshindwana, mmetofautiana, Watu wameshauri imeshindikana, viongozi wenu wa dini wameshauri imeshindikana, nyi wenyewe mmeshindwa kupata suluhu, mmeshindwa kuelewana, marafiki zenu wameshauri imeshindikana, Serikali imeingilia kati imeshindikana, vyombo vya dola imeingilia kati imeshindikana. Kwa nini mfikie hatua ya kuuana? Si mwachane suluhu tu bwana, mwachane suluhu kama mlivyoana kwa amani, mwachane kwa amani kabisa. Sasa utajiuliza swali, we Bishop tena shauri hivyo wakati imeandikwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio imeandikwa hivyo. Lakini naomba nikwambie, andiko linaua alafu linahuisha, au sio bwana? Andiko linaua alafu linahuisha. Kuna watu wengi sana wamesha kufa, wameshapoteza maisha, uhai wao kwa sababu ya andiko hilo hilo. Sasa chagua lipi jema, akuue mwenzio huyo au kumuua. Chagua lipi jema. Mimi ningeshauri kama mtumishi wa Mungu kabisa, niliyejaa Roho Mtakatifu na nimeshiba neno la Mungu, wakati mnaoana, wakati mnapendana, hakuna aliyekuwepo kushuhudia. Nyie ndio mnajua vyanzo vilivyowaunganisha. Chanzo cha mapenzi yenu mnakijua nyie. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ndoa ni watu wawili, mtu wa tatu ni mtu mwingine huyo. Sasa kwa vile ndoa ni watu wawili, leo mmeshindwana, njia zote zimeshindikana, kaa meza moja, kaa meza moja, mtokane suluhu. Yaani huu ni ushauri uliojaa Roho Mtakatifu. Huu ni ushauri uliojaa neno la Mungu, cha kwamba kifo ndicho kitakachowatenga. Hilo andiko, be careful. Be careful, kuwa makini sana. Andiko linaua, alafu andiko linahuisha. Mungu akusaidie sana. Ewe mwanandoa, umenielewa bila shaka. Bishop Kaindaguza hapa naongea. Shalom. Amen.